Yako, elimu nayo burudani, hakika ni dunia yako.
Alfa, Alfa, Alfa,
Alfa TV,
Alfa, Alfa, Alfa,
tunathamini thamani yako.
Alfa, Alfa, Alfa,
Hey,
Alfa, Alfa, Alfa.
Hakika ni dunia yako.
Naam, karibu kwenye
Ya magazeti leo Alhamis TBT Juni 6, 2024. Jina langu naitwa Beta Mchopa, nikukaribishe. Mkononi mwangu ni na gazeti Mwananchi wenyewe, habari kubwa wanaandika ni simanzi. Hii ni habari ambayo inapatikana karibia kwenye kila magazeti siku hii ya leo. Ni simanzi, vifo vya watu 13 na majeruhi 18 vilivyotokana na ajali iliyohusisha magari matatu, bajaji, pikipiki na guta, huku chanzo kikitajwa kuwa dereva wa lori kushindwa kulimudu gari hilo na baadaye kufeli breki kwenye mteremko wa Simike. Hii habari inatokea huko Mbeya ambako watu 13 wamepoteza maisha. Gazeti Mwananchi pia inaandika Biteko azitwisha jumuiya zigo la wavuvi wadogo. Ukurasa wa pili gazeti Mwananchi wanaandika hivyo. Lakini matumaini bei mpya ya petroli diesel, bei ya mafuta inatarajiwa kuendelea kushuka katika mwezi ujao kutokana na mwenendo wa soko la dunia, chama cha wauzaji mafuta Tanzania TAOMAC kimeeleza. Ukurasa wa pili tunakwenda pia kusoma habari hii. Uvunaji carbon unavyoleta suluhu mabadiliko ya tabia nchi, ukurasa wa tatu. Habari hiyo inaandikwa hivyo kwenye gazeti Mwananchi. Lakini aliyemtapeli Ridhiwani Kikwete atupwa jela, ukurasa wa tano. Huyu bwana mmoja tapeli ambaye alimuomba Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amwingizie milioni 5, yeye akijitambulisha kama Dr. Abasi, katibu mkuu wa Wizara ya Utalii na Maliasili. Na baada ya kumwingizia hela kupindua upande wa pili, akaja kugundua kuwa pia Dr. Abbas sio yeye Dr. Abbas. Nikamate gazeti Nipashe linasema lori la ua watu 13 kwenye mteremko. Ni kutokea huko Simike. Habari picha, baadhi ya wananchi wakishirikiana na askari polisi kuondoa moja ya pikipiki ambazo zilihusika kwenye ajali ya lori iliyosababisha vifo vya watu 13, majeruhi 18 katika mteremko wa Simike jijini Mbeya jana. Habari hiyo kutoka. Lakini gazeti Nipashe wenyewe wanaandika BOT yaonya kuunda pambo la noti, adhabu ni kwenda jela. Sasa hivi unajua kuna fashion imeingia watengenezaji wa maua, ndugu zangu pale Mbuyuni pale wanakulembea zile 10,000 10,000 zile zinakuwa kama ua moja zuri sana, natumia kwenye sherehe mbalimbali, harusi, send off na nini na vitu kama hivyo. Ukurasa wa tano BOT wameonya, lakini ukurasa wa nne Profesa Mkenda asema boom lililotoweka miezi 6 limerudi. Habari njema sana kwa wanachuo, boom limerudi. Na sasa hivi watu wanajiandaa kwenda field, wanajiandaa kwenda likizo. Ukurasa wa 19 unaandika Makonda atumia waraka wa CAG kupekua kashfa kila halmashauri. Nafahamu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda anaendelea na ziara kule mkoani Arusha na anatumia waraka ule wa CAG. Inaelezwa baada ya ziara ya siku 6 katika wizara zote na wilaya zote kwa mradhi ya mkoa za mkoa wa Arusha, mkuu wa mkoa anatumia waraka wa CAG kubaini madudu yanayoendelea kwenye halmashauri zake. Nikamate gazeti Uhuru wenyewe wanaandika miradi ya ubia yapigiwa debe nchini Korea. Rais Daktari Samia aitaka nchi hiyo kutekeleza miradi ya miundombinu kupitia PPP. Aeleza ushirikiano huo utasaidia kukuza uchumi na kuleta manufaa kwa pande zote. Bajeti miundombinu Afrika dola Marekani bilioni 170 zilizopatikana ni bilioni 62. Habari kubwa kwenye gazeti Mwananchi, Uhuru kweli daima wenyewe wanaandika hivyo. Katibu mkuu UWT ahimiza watumishi kuzungumzia miradi. Katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Susan Peter Kunambi amewataka watumishi wa umoja huo kuendelea Kuunga mkono jitihada za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kusema miradi mikubwa iliyomo maeneo mbalimbali nchini. Ukurasa wa 3 unasoma habari hiyo. Nikawa kabla sijaacha gazeti Uhuru ukweli daima, nikamate gazeti lingine Uhuru pia wanaandika waziri, tumeanza kutekeleza agizo la Dr. Nchimbi. Kilio boom, tumeanza kutekeleza agizo la Dr. Nchimbi, ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 3 pia wanaandika chanzo cha bainika ajali ya Costa iliyoua abiria 14. Chanzo cha bainika ajali ya Costa iliyoua abiria 14, ukurasa wa 3 gazeti Uhuru ukweli daima. Nikamate gazeti mahususi kabisa la michezo, nikihamia upande huu wa michezo na gazeti Mwanaspoti wanaandika chuma kwa chuma, Simba yavuna kocha Mido wa ASEC, ukurasa wa 2. Kocha wa Simba South Africa inaandikwa hivyo, ni tetesi sasa. South Africa huyu ana kipara kama cha Guardiola, kipara kama cha Gamondi. Lakini kikosi bora cha Feitoto abeba 7 Yanga. Nakumbuka Faisal Salum alikuwa akifanya mahojiano na chombo fulani cha habari, akataja kikosi chake bora cha msimu, nafikiri walikuwa 8, wachezaji 8, Max Nzengeli akipokea 7. Ishu ya Yanga Gamondi ipo hivi, Chemsha Bongo ukurasa wa 13 gazeti Mwanaspoti unakwenda kusoma habari hiyo. Lakini tetesi za usajili Ulaya ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 unakwenda kusoma pia habari hiyo. Mambo ya SportPesa, habari picha pia hapa ikimuonyesha mwakilishi na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi SportPesa Tarimba Abbas na kimkabidhi rais wa Yanga Engineer Hersi Said mfano wa hundi ya bonus ya klabu hiyo ya kufanya vizuri katika msimu huu. Namaliza hivyo katika magazeti siku ya leo. Kusoma magazeti haya yote kwa undani, basi jipatie nakala yako. Jina langu naitwa Bertram Chopa na nyuma ya kamera amesimama mtu mzima Joel. Asante.